Who is to pay for the land transfer? The buyer or the seller? The buyer. The buyer ni yeye anagharamia pesa za land transfer. So I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So iko hivi, mwenye anafaa kugharamia pesa ya land transfer anaitangwa the buyer ama the purchaser. Sasa anahitaji kwanza kugharamia 4% the value ya hiyo shamba, current value, alipe Kenya Revenue Authority. So kama ni shamba amenunua mita milioni 1, itabidi amegharamia 40,000 alipe kama stamp duty kwa Kenya Revenue Authority. Alafu baada ya hivyo itabidi amelipa Njogu Surveyor facilitation yake ya the other processes ili title deed itokee. So lakini najua shida iko wapi. Kuna najua watu hawaelewi kati ya subdivision na land transfer. So ukipata mwenye anauza shamba anauza 10 acres na wewe unanunua 50 by 100, ujue the first process, title deed ako na 10 acres. Ukifanya land search ya land search itatokea 10 acres. Sasa ile ya 10 acres, kwanza wewe mwenye unauza shamba, the land seller ama the land owner ama the vendor, wewe ni wewe kwanza unafaa kugharamia pesa ya subdivision, kwa sababu sasa hii shamba yako tuna subdivide na lazima pia ulipie bond ili upate consent ya land subdivision. Na kwenda bond unaendanga na sketch map ya surveyor ambaye amesketch, amesema subdivision venye zitakuwa, sketch map peke yake. So surveyor anafaa tu kukuja achukue the four corner beacons, achore sketch map, aeleze venye nagawa. Akigawa, land survey board yenye huwa wanaangalia kama shamba zimegawa ile kipimo wanasema. Kuna ile Land Physical Planning Act yenye inasema shamba lazima zigawe zikiwa 50 feet by 100 feet, ambao ni 0.04 hectares. So, hectares lazima zigae hivyo, lakini kuna nini kama zile za CBD zenye iko kwa lease ama yenye imedevelopia ama ile yenye ilipewa title deed ya kitambo, hiyo inakubalika. Sasa tumetoka hapo. Sasa ukiwa na 10 acres, kwanza mwenyewe unalipa subdivision. Ukilipa subdivision ili tupate title deed mbili. Unaona umeuza 50 by 100, lazima tupate ka title deed ka yule wa 50 by 100. Alafu lazima pia upate hii yako ingine imebaki unapata. Na hapo ndipo shida inakuanga yote. Shida yote inakuanga kwa sababu kama ni kampuni ya shamba, wakati inauzia watu haitaki kila mtu akinunua wanalipa hiyo pesa ya subdivision. Ndio maana land property seller ukinunua kwa kampuni ya shamba lazima utegee auze uto tu plot tuote 50 by 100, eka moja ina 50 by 100 saba. So kama alikuwa na eka 10, ujue hizo ni about 70. Lazima watu wote 70 wanunue 50 by 100 zao zote na walipe. Kama wanalipa mdogo mdogo, uwape miaka mbili tatu, wakati watalipa wote, ili sasa wakati anafanya subdivision alipe tu mara moja. So nimeeleza lazima ujue difference ya subdivision na land transfer. Sasa land transfer ni mwenyewe akishauza ile kubwa, sasa ametoa title deed mbili ya ka 50 by 100 kako kenye umenunua na hii shamba ingine yake imebaki. Sasa hapo ndipo tunasema land transfer. Sasa ukiwa na title deed ambayo inasema shamba yako ni 50 by 100 na inasema jina 50 by 100, lakini iko kwa jina ya mwenye amekuzia. At that point ndiyo sasa mwenye umenunua shamba ndio unafaa kusettle ukiwa hapo. Na huwa tunafanya hivi amicably. Kama mwenye amekuzia shamba wa 10 acres, kama hana pesa, huwa unagharamia pesa zote kwa Njogu Surveyor, alafu baadaye pale kwa sales agreement tutasema pesa ya subdivision utakata kwa ile malipo yote unafaa kulipa shamba. So kama process ya subdivision inaenda kama 50 ama 60,000, hiyo hiyo na ulikuwa unalipa shamba 400,000, sasa utalipa 340 ukate ile 60 ya subdivision. Lakini ikikuja land transfer, lazima sasa tutransfer jina kutoka ya mwenye shamba, the landowner ama the vendor, kwa wewe mwenye unanunua ama wewe mwenye unaitwa land purchaser. Asante ya Njogu Surveyor. Kama una mboka yote ya survey, Pata namba yangu, wasiliana na mimi. Pia kama unataka kunipigia simu, uniulize swali, huwa nalipisha 500 shillings, tunaweza kuwasiliana. Kwa sababu hiyo ni ku appreciate intellectual property na inasaidia niendelee kutengeneza content na inanisaidia kama nilikuwa nachora mutation ama nilikuwa na handle client wangu ama nilikuwa kuna kitu nilikuwa na watch Wanjigi ama ball, ili niachane na hiyo ball nichukue simu yako tuwasiliane. Si unaona lazima ugharamie, ndio unagharamie only 500 shillings. Tumepatana? 500 shillings unalipa, uliza swali yote, nitakushughulikia na nitakutegemea. Kumbuka inalipwa upfront, inalipwa upfront. Si tumalize na kuongea simu ulipe baadaye. Juu wakati tumaliza siku kuongea na simu, nishakupea advice yangu yote. Maybe ulikuwa unanunua shamba ama unauliza hapa Njogu tutafanya aje. Ukitaka hiyo maneno yangu, ndaacha namba yangu nipigie at a consultation of 500 shillings.